Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka kuzungumzia wivu katika mapenzi. Tunapokuwa tunazungumzia wivu, ni sehemu yenyewe ya mapenzi na wivu ndo upendo. Elewa hilo, utajikaza wewe, lakini kwamba mimi sipendi. Lakini ukiona anafanya jambo unaumia, jua unampenda huyo. Sasa utajuaje kama ana wivu na mtu na unampenda? Angalia haya ninayotaka kukuambia leo. Akifanya jambo unaumia, hasa akipita na mwanamke. Akiwa anainamia sana simu, unaona kama anachati sana na wanawake, napo unaumia, jua unampenda. Asipokusalimia unaumia, jua unampenda. Hupendi azungumziwage vibaya mbele yako, ujue unampenda. Usipomuona unaumia. Akipata au akipita na mwanamke unaumia. Akikusalimia unapata amani sana, hasa ofisini hapo ulipo. Akioa unaumia sana, au akitangaza mbele yako kwamba nina mpenzi, jua unaumia sana, jua unampenda. Ambaye humpendi sasa, wivu utoke wapi? Kwa mfano mtu humpendi, wewe utakuwa na wivu kwa sababu gani? Ipo hivi, hata afanye huwezi umia, hata wivu huinao, na unataka ujue kuwa huyu humpendi ni haya hapa. Hivi vitu vitakufanya wewe usijue huyu mtu humpendi. Hata apite na mwanamke hapo hutumii wala huumii. Hutamani hata kuona salamu yake. Akikusalimia sawa, asipokusalimia sawa. Unapenda stori zake mbaya, yaani usikie habari zake mbaya. Una muda wa kumsikiliza, yaani wewe kukaa chini na kuanza kumsikiliza huna mpango huo. Hata afanyeje hushtuki, yaani chochote anachokifanya wewe hushtuki wala huumii. Hapo humpendi na wala huna wivu. Hii ndo kauli ya kusema wivu katika mapenzi, na kuna wivu kwa mtu ambaye usiompenda. Asante, karibuni tena wiki ijayo.